Lakini kwa sasa tuelekee tu katika maeneo ambapo huku ulimwengu unapoadhimisha siku ya lugha ya ishara, muungano wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Trans-Nzoia wanaitaka serikali kuajiri maafisa zaidi kutoa huduma za ishara katika afisi za serikali. Hatua hii itawezesha walemavu ambao wanaishi na hali ya kutosikia na kuongea pia kupata huduma kwa urahisi. Collins Shitiabayi anazungumza na viongozi wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Trans-Nzoia na sasa anaungana nasi. Collins Shitiabayi, hebu tueleze wanasemaje hivi huduma hizo zitakuwa zimerahisishwa kivipi ambapo huduma zaidi zitakuwa zinatolewa kwa lugha ya ishara endapo watakuwa hawawezi wakawa ni wenye kusikia kile ambacho kinaendelea katika ofisi mbalimbali?
Hassan, hapa katika kaunti ya Trans-Nzoia wanasema kwamba kuna asilimia kubwa ya wale ambao hawawezi kusikia wala kuongea na wanategemea lugha ya ishara, na hivyo basi pana haja kwa serikali ya kitaifa na pia serikali ya kaunti kuhakikisha kwamba inaajiri maafisa ambao watakuwa wakisaidia kufasiri lugha ya ishara kwa wale ambao watakuwa wakifika katika ofisi hizo ili kuhitaji huduma za serikali. Wanasema kwamba hadi kufikia sasa ni afisi chache peke yake, na pia nimekuwa nikizungumza naye msimamizi wao, anasema kwamba huenda ni afisi moja pekee ambaye iko na mfasiri wa lugha ya ishara, na afisi hiyo ni bunge la kaunti ya Trans-Nzoia. Lakini katika afisi nyingine wanakabiliwa na wakati mgumu wanapofika katika maeneo hayo ili kupata huduma muhimu. Na hapa nitazungumza na mmoja wa kiongozi wao ambaye hebu utuambie siku hii mko na mada gani ambayo mngependa kuiambia serikali wakati ulimwengu unaposherekea siku ya lugha ya ishara?
Kwa siku ya leo tunafurahi ya kwamba ni siku ya ishara ya lugha ya ishara, na hapa Trans-Nzoia tuna kikundi tu ambacho ni kidogo tunasherehekea siku ya leo, na hasa tukizingatia ya kwamba mada ni juu ya lugha hii kutuunganisha sisi wote pamoja. Na kwa vile mada ni ya kuunganisha watu pamoja, tungeomba serikali iweze kuunganisha watu kwa kufanya trainings, kuwafanyia trainings katika kila ofisi, kuwe na mtu wa ambaye atakuwa anazungumza kwa njia ya ishara.
Okay. Wewe ni mwakilishi wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Trans-Nzoia. Hebu tuambie ni afisi gani na gani imeweza kutimiza hilo ili kuhakikisha kwamba lugha ya ishara inakumbatiwa katika baadhi ya ofisi, wale ambao hawawezi kusikia wala kuongea wapate huduma hizo?
Kwanza ningependa kushukuru sana ofisi ya National Council for Persons with Disability Trans-Nzoia imetrain wengi, hasa katika ofisi hapa ya DC. Kuna karibu watatu ambao wamekuwa trained na several places pia wamekuwa trained. Mwaka huu peke yake watu Kenya wote mzima walifuzu 300. So kila mwaka at least National Council huwa ina train wale ambao wako katika ofisi mbalimbali za serikali. Hao sana ndio naweza nikasema katika Trans-Nzoia tumefeel ama at least tunaweza kusema ya kwamba tumeona kazi yao ikifanyika.
Pia niko na kiongozi wao hapa, japo hana uwezo wa kuongea, lakini ni kiongozi wao anayesimamia wale ambao hawana uwezo wa kuongea. Na karibia tu hapa niko na mfasiri wangu hapa wa lugha ya ishara, atakuwa akituelezea je, ni yapi ambaye anatuambia. Nataka kumuuliza swali, je, hao wameridhika na mikakati ambayo imewekwa na serikali ili kuhakikisha kwamba wanapata huduma za serikali bila kupata dhiki?
Anaitwa Pastor Edwin Masai. Yeye ni leader wa Deaf in Trans-Nzoia, Deaf community in Trans-Nzoia. So maybe government have plan here. Hakuna. Challenges are many. Maybe in future we'll have deaf sign language training. Maybe yeah, kukuwe na program. But enough hawajaridhika.
Okay.
Swali langu ni kwako sasa wewe. Wewe pia umeridhishwa kama mmoja wa mfasiri wa lugha za ishara hapa katika kaunti ya Trans Nzoia?
Okay, kama hapa Trans Nzoia, there are many offices, but for me I don't think it's favoring the deaf, because in many offices you go, there are no interpreters. But many people here wamesoma sign language, but they are not employed. So maybe if they will consider the deaf and employ different people from who are sign language illiterate so that they can help the deaf in the community.
Okay. Wewe umepata nafasi ya kazi ya kuweza pia kuwaelekeza hawa?
No, bado sijapata kazi. It's what just volunteering because I love sign language and I really love the deaf.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Ni baadhi ya maandishi tu ambayo hawa wasiokuwa na uwezo wa kuongea wameandika. Wanasema kuna moja hapo inasema sign language in education pia ni muhimu, na wamekuja hapa kusherehekea siku hii ya kimataifa kuhusu lugha ya ishara, na kulingana na viongozi wao wanasema kwamba pana haja kwa serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti kuhakikisha kwamba wanapata huduma kwa urahisi kwa kuajiri maafisa zaidi katika afisi za serikali, ndiposa wao pia waweze kujihisi kama Wakenya na wasipate dhiki kupata huduma kutoka katika ofisi za serikali. Kutoka kwangu hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Hassan studioni.